Na kitu ambacho nimeambiwa hapa ndani ya studio asubuhi tu, na nikasema there might be a truth in this.
Okay. Uh-huh.
Unajua kila wakati ama wakati ambapo unapodate mtu kama boy child, utafanya juu chini, mbele nyuma, kando kando, pande zote za mataifa kuhakikisha kwamba mwisho wa siku amelandi kwako.
Yes. Mhm. Yeah. Yes. Uh-huh.
Umemwambia njoo bwana, have a cook out, have a barbecue.
Hiyo ni lugha gani mnatumia ati ameland kwako?
Ndio.
Siku hizi wana land sio?
Wanalandi.
Si ati amekuja kukutembelea? Okay, ana land kwako.
Analandi kwako kabum.
Oh, uh-huh.
So unaweza ukatumia lugha yoyote ile kumwambia, leo today I'm having a cookout today, or today I'm having a hangout kwangu, kama yeah.
Okay. Oh, come at my place, I cook for you. Okay.
Na wengi wao wanakubali.
Mm. Okay.
Lakini nimeshtuka hapa nilipokumbushwa kwamba ni kina dada wachache sana ambao wanaweza kukualika kwake.
Mm. Okay. Mm.
Na rafiki yangu wa karibu hapa, sitamtaja jina, Voke,
Mm.
akakuwa anasema ya kwamba endapo binti unayemdate ama mtoto wa kike ambaye mnaonesha ishara ya mapenzi hana mpango wa kukualika kwake, huyo ni red flag.
Aha. Eh. Mm. Okay. Mm-hmm.
Kuna kitu anaficha.
What do you mean?
Kama uko very open, if you can come to my house at any given time, mbona mimi sipate fursa hiyo hiyo ya kuja kwako?
Aha.
Nikakumbusha kwamba kuna baadhi ya kina dada wengine ambao wanakaa kwenye ploti wanalipiwa na
Ehe. Na mwanaume mwingine. Ama hata labda anaishi na boyfriend.
ndio, lakini huku nje anakudate.
Mm.
So akakuwa anasema ya kwamba if you really want to know ule demo ambao una date ako serious, mwambie unataka kuja kwake.
Mm-hmm.
Don't be afraid to say invite me to your place.
Mwanaume gani anasemaga ati I want to come to your place? Who tells that to ladies?
Kwani anaishi kwa kichaka? Tuambiane ukweli. Ni kitu ngoja, ni kitu gani ambacho kina dada mnaficha?
Si kama nakutaka si ata kuinvite mwenyewe. How do you invite your place kwa nyumba ya mwanamke?
Sawa.
Ni wanaume gani hao?
You know, I want to know how serious are we?
Yeah. Oh, so kuwa serious ni kukuinvite kwangu.
Maanake hata nipate kujua naweza nikapata pilo mbili.
Na kwani kuna shida ukipata nne?
Ndo wasiwasi mkubwa hapo sasa.
Hai.
No, it's about time tuambiane ukweli. So what, ngoja, let me ask you something.
Hapana bwana.
Let me ask you something, Zuli.
Ehe, ehe.
Mbona ni rahisi wewe kumwalika mtoto wa kike kwako, lakini mbona ni ngumu kukualika kwake?
Kwa sababu mimi ni mtoto wa kiume.
Kuna shida gani pale?
Unaenda kwa nyumba mwanamke, nyumba ulipii rent, unaenda kufanya nini?
Okay. Okay. Wewe si unaona unalipia nyumba yako rent na si anakuja?
Yeah. Si mimi ndo nimemuinvite.
Na si pia analipa yake rent?
Ehe.
Kuna shida gani kama analipa?
Kama hataki kukuinvite ni lazima.
Kwa nini akatae? Ananipenda kweli huyu?
Kwani mapenzi ni kuinvite kwangu?
There is something this woman is hiding.
Bana ai we.
Msichana yeyote yule ambaye hataki kualika kwake, she's a thief.
Hii Nairobi iko na restaurants ngapi?
Restaurant ukwaju.
Hii Nairobi iko na restaurants ngapi?
Unaishi kwa restaurant?
Haishi kwa restaurant?
I want to know your surrounding.
Take me out bwana.
Out where?
Kwa restaurant treat me. Nipeleke Mombasa niende nikaone bahari, nipeleke Zanzibar nikaone bahari, nipeleke Dubai niende ni.
So are you shy? Are you shy with your house, madam?
Hapana, she's not shy bwana. We ati nataka, yani you are proud Rio, unamwambia mtoto wa kike nataka kuja kwako.
So what is the problem? Ama unalipiwa rent na mtu? Okay, let me ask you something, my brother.
We bwana.
Kimeumana, ngoja, kimeumana, kimeumana, kimeumana.
Nini kimeumana?
Nasikia kuna pale kumewaka moto fulani.
Hebu pokea simu bwana.
Ah, no, no, no. Tuambiane tu ukweli. Mimi kama mtoto wa kike will not allow me to know pale anaishi kwanza.
Ai. Ai. Ai.
Ati I cannot invite a man to my place. Na hata sijui unaishi wapi.
Rio, I am disappointed in you.
Nyumba zinachomeka chomeka huku nje. Hatujui kama wewe umeathirika, hatujui kama umepigwa na mvua, hatujui kama umepigwa na maji.
Ai. Ai. Ai.
You don't want us to know where you live.
Ati nata 0719012700, 0719012700 is our number.
Msichana unaficha nini wewe?
Zungumza nasi. Hebu come tubonge.
Anaitwa Victor.
Itakuwaje bwana Mandrio?
Inakuwa salama Victor bwana.
Salamia Solomon Nzuli hapo.
Niko fiti.
Hapo kuna kaukweli, kuna kitu lazima anaficha hapo. Solomon Nzuli awache kutetea.
Wache kutetea. Wewe unakaje na mtu hujui kama ni mwizi, hujui kama kuna makao, hujui labda anaishi kwa kichaka. You know,
Huyo lazima kuna kitu anaficha na si kitu mzuri.
exactly. Lazima tuambiane ukweli bwana. Ama unalipiwa rent na mbaba? Unaogopa naweza nikashikwa pale ndani?
Hebu mtoe huyo mwanaume bwege mwenzako huyo.
Ai. Hello.
Hello, Rio na Zuli.
Yes baba.
Yes.
Gandafi hapa Bombolulu Kisimani.
Ngandafi, endelea.
Mwanangu hapo sasa mpaka nifike nijue mahali anaishi bana.
Kwa nini si lazima ujue ndugu yangu?
Mpaka ujue mahali aishi bana.
Yaweza kuwa ni mkali kwanza huyu. Hujui anakaa wapi? Oh, Zuli, you'll be abducted.
Wewe.
Hebu shika simu nyingine.
Do you know, let me tell you something.
Yes.
Ukitaka kujua kina dada wameogopa, no woman is calling. Because they know the truth. Wanajua ukweli.
Hebu kina dada come tubonge. Hello.
Zuli.
Sly.
Inakuaje?
Wewe huyo si umemleta kwako hata wewe.
Si wacha nikwambie, unajua nini? Unaleta mtu kwako alafu unahamisha bed, mattress na manguo yote. Anakuja mnalala hapo chini, unaona? Ndio next akikuja akifikiria anasema, "Ai, kwako kunakaa kubaya." Hawezi tamani kuja tena.
So unaona Huyu ni gaidi.
Sylvia ni gaidi.
So, unaona tabia zao, tushike moja ya mwisho. Priska.
Nasemaje? Kuna siku utapatwa hapo hivyo na ulipi rent na mguu moja itaenda.
Unaona tabia za mangulusumu. Unaona tabia za mangulusumu wa kike ndo hawa.
Endeleeni kwenda tu.
Sasa, So why am I dating you if you know you have somebody else in your life?
Endeleeni kwenda. See, you are dating me because you want me.
You see?
Yeah, because you want me. Sawa, date me.
Tushamulika wezi.
Kama wako serious nitakuleta kwangu.
Amani, ulifika kwa mama kabla muingie katika ndoa rasmi?
Unajua nashangaa mnasema you are dating each other. Mnasemaje? Why? Sijakuelewa, nimeingia nikipata muendelea. Nimesikia mkiulizana why are you dating me?
Mimi na represent hapa.
Ana represent wanawake, seti mimi na mdate Zuli.
Mimi ni women rep leo. Mimi ni women rep hapa.
Lakini conversation ameipata pali pabaya. Ameipata pali pabaya.
Ameipata. Mimi ni women rep. I'm representing the women.
Wewe ni women.
I'm representing the women. Ati wanaume ati kabla sijui hamjafanya nini sijui nini kama amekuja kwako Amani ya ila la wewe lazima uende kwake pia.
Mbona okay, sijaelewa kwani ni lazima.
Ati wanaume ndo wajue kwamba kweli unanipenda, mtoto wa kike ndo ujue kweli anakupenda Amani ya ila, lazima wewe pia uende mtembelee kwake.
Si mind kujua kwako.
Exactly.
Si lazima lakini, si ndio?
Mind kujua kwako. Ni muhimu.
Ni muhimu.
Itafichua mambo mengi sana kukuhusu.
Women rep wa imara daima.
Wewe ni msafi kiasi gani?
Hebu tuondoke. Women rep imara daima one term.